Kubwa, na nichukue nafasi hii kuwapongeza kamati ya maandalizi, mlezi wa Nyambago Awards, na viongozi wote ambao ni wadau wa tasnia hii ya utambuzi wa talents, utambuzi wa vipawa na vipaji. Lakini muhimu zaidi ni tamasha lenye miaka 7. Kwa hiyo ni tamasha kubwa definitely, na mimi ningesema linapokuwa linaitwa jiji, jiji lina matukio, na moja ya matukio ni pamoja na haya, watu wakutane, wajichanganye, wafanye reflection na tafakari ya kazi wanazozifanya, na kama kuna wengine wanayatambua mambo kama haya ni jambo jema. Kwa hiyo nimefurahi kuwa hapa na kuwa sehemu ya tamasha hili na nawaunga mkono. Vitu viwili kwa sehemu moja ni indirect kwa maana ya ushauri. Kwenye kushauri tuna kazi kubwa sana ya kuwajenga vijana na kujibrand. Unaweza ukafanya reflection ya Diamond miaka 10 iliyopita. Anakuja na Mbagala, mtoto wa Tandale, sio? Underdog hakuna anayemjua, lakini baada ya muda amekaa na watu wa kumfunda. Leo ni brand kubwa sana, umpate kwa appointment ya labda mwezi mmoja, miezi miwili kabla. Kwa hiyo la kwanza la ushauri ni kijana kuwa na talent ni kitu kingine, nidhamu ya kazi ni kitu cha pili cha msingi sana. Lakini tatu, vijana wengi wanafanya sanaa hawajasoma vizuri. Kwa hiyo lazima uwekeze kwenye wenye maarifa ya usimamizi wa talent yako, otherwise unapotea katikati. Kwa hiyo ile la ushauri. Lakini la pili, sisi kwenye serikali ni wajibu wetu kujenga mazingira. Ndio maana kwenye halmashauri tuna maafisa michezo, maafisa utamaduni, kuna sera and all that. Na kama mtu ana uwezo na anaweza akaandika andiko zuri la mradi, pia anaweza kusupport kupitia fedha za vijana na wanawake kwenye halmashauri. Lakini kwangu pengine la ziada ni ambalo tumelibaini siku za karibuni, hatuna sehemu kwa kweli ya kuonyesha performances za wasanii wetu. Hatuna arena kubwa. Kwa hiyo matamasha inafanyika kwenye uwanja wa mpira, ukilazimika sana Chinangali Park, leo tunafanyia hapa. Kwa hiyo tuna haja ya kuwa na arena. Kwa hiyo kwa sehemu ya uwekezaji sisi tunafungua fursa watu waje wawekeze kwenye arena for performance, for performing arts. Hiyo anayeuza bilioni 1 hata kwa halmashauri yangu. Hatujawahi kuuza kiwanja plot ya ukubwa wote kwa bilioni 1. Niseme tu kwamba moja ya changamoto kubwa unaweza ukasema kwenye sekta ya ardhi kwenye jiji la Dodoma na mahala pengine, ukija ukinunua sio kwa mamlaka rasmi, yes, utakutana na watu wa katikati, madalali watakupiga tu. Lakini unataka kuwekeza, njoo kwa mwenye kumiliki ardhi. Mwenye kumiliki ardhi ya jiji la Dodoma ni halmashauri ya jiji la Dodoma, ni mkurugenzi, period. Kwa hiyo ukija ukaingia vichochoroni, definitely watakuta vijana wa mjini watakupiga. Maana hapa ni mjini. Kwa hiyo mimi ningesema tu na on a very serious note, na narejea kwa mfano maneno ya Mheshimiwa Waziri William Lukuvi, waziri wa ardhi, ila lilideclare hadharani kwamba when it comes unataka kuwekeza kwenye ardhi, kwenye majiji, particularly Dodoma, ni muhimu sana ukaanza ofisi ya ardhi ya jiji, and finally kwa mkurugenzi. Hata ukimpata mtu binafsi na eneo lake, it's always better pia kwenda kwa hakiki kwa mkurugenzi.
Kwanza tuzo inaongeza chachu ya game ya Dodoma, game pia inachangamka. Alafu kingine, all in all, tuzo, kwa mfano mimi tuzo imenipa opportunity kubwa sana. Sehemu nyingi nimetoka kuaminika kupitia hiyo tuzo. Yeah, yani kuna sehemu zingine ambazo nilikuwa siwezi kuingia, sasa hivi naingia tu kiurahisi kwa ajili ya hiyo tuzo. Hivi bana, mimi mshindi wa tuzo Nyambago, mtu anasema ah, okay ndio huyo, inakuwa rahisi kwangu pia.
Tuliamua kufanya na tuache kujaribu. Unajua wasanii wengi wa Dodoma mimi naonaga hawapo sana serious. Wengi wapo katika kujaribu, mtu apate jina kwamba tu mimi naimba, mimi nachana, lakini yani hawapo serious jambo ambalo walifanya. Kwa hiyo kama kweli mnafanya mziki na umeamua kufanya mziki, tufanye kitu kiwa serious, vitu vionekane, kazi ionekane. Ndio wangu kiukweli siwezi kuwa mnafiki. Mimi bado sijapata changamoto yoyote kwa sababu mimi ninaamini kitu kimoja katika sisi wanawake huwa tunapitia manyanyaso yale, kwa mfano ya studio, labda kutumika kata kilugha nyingine, labda kimapenzi kwa maproducer, labda badala ile kutokana labda na vile unaenda labda studio unataka kurekodi, unakuta huna pesa.
Lakini unaongea na producer anakuambia basi tumalizane ili jambo liende. Lakini mimi sijapata hizo changamoto kwa sababu mimi mara nyingi huwa siingii studio kama najijua sina pesa. Kwa hiyo yani mara nyingi mimi najua kwa hapa mfuko wangu uko safi, naenda studio. Bwana producer, nimefika, nataka kufanya ngoma, hela yangu hii hapa. Natoa hela namaliza. Kwa hiyo yani mimi nimewanyima nafasi ile ya kunitumia kupitia hivyo kwamba naongea na pesa, nikienda kwa dada director tufanye kazi, unataka shilingi ngapi? Hela hii hapa. Tunaelewana yani kipesa. Kunakuwa hakuna mambo mengi, mtu story nyingi zinakuwa. Kwa hiyo wanawake wengi tunapitia changamoto hizo ukiwa hauna pesa. Kwa mimi bado sijanikuta kwa sababu sina nili.
Sisi tunakupa nafasi kwa kutumia mic hizi na kamera hizi kukemea tabia hiyo kwa maproducer na ushauri kwa wasichana wenzio.
Ya, mimi napenda niwaambie maproducer wote, hata madirector pia, waache kutumia nafasi hizo za udhaifu wetu wa wanawake kututumia, kwa sababu pia sio kitu kizuri. Kama una uwezo wa kumsaidia mtu kufikia malengo yake, msaidie kwa moyo, kwa sababu Mungu naye atakubariki kwa nafasi yako. Na pia hata kwa wanawake wenzangu napenda niombe kwamba wasijirahisi. Pia ukijirahisi, ukijiweka mdhaifu, mtu naye anakuwa na kuona, ndio maana anapata nafasi ya kutumia. Kama unaenda studio una pesa, ongea na mtu, kila mtu anakota masuala ya mapenzi, mwambie basi kaa pembeni, jichange, tafuta hela, fanya kitu chako kiende. Kwa hiyo hivyo tusijirahisi pia kwa sisi wasanii wa kike.
Kwanza kabisa ninataka niwaambie Nyambago sio tuzo za kibaguzi, ni kwamba mashindano yanafanyika kwa haki na tunachotakiwa kufanya ni kazi nzuri na kuwavutia watu basi na kuweka juhudi. Zaidi ya hapo hakuna chengine. Yani wasiwe na uoga, wajiamini wenyewe ni watu. Yani sio kama ni mtu wa kike kwamba kuna kitu ambacho huwezi kufanya. Kila kitu kinawezekana na kila kitu, yani kila kitu ni rahisi kama ukiwa unakifanya kutoka moyoni. Kubwa sana kwenye swala la uwekezaji ni wa kuwahamasisha ni hawa viongozi wetu. Kwa sababu mimi msanii tumeshatembea sana kwenye maofisi ya watu. Ukaenda mimi kama mimi, sijui mimi ni msanii nafanya hiki nafanya hiki, hawatakukatisha obvious, watakusikiliza. Lakini kukupa ile support kwamba sasa tumsupport huyu, tumpe uambassador, tumpe nini, inakuwa ngumu kwa sababu yeye alipo anafanya biashara, anachotaka ni mtu mwenye fame tayari. Na wewe badala ya kukuchukua wewe msaidiane, wewe akusaidie na wewe umsaidie, anataka mtu ambaye tayari yuko sehemu fulani, yuko radhi kuwekeza pesa nyingi, lakini kwa mtu ambaye anaweza kufanya nini, kufanya kitu chake kikaonekana kwa haraka zaidi.
Unaamini kwenye kiki?
Si, mimi binafsi yangu siamini kwenye kiki, kwa sababu hata kwa watu wanaonizunguka wanajua ni mimi ni mtu aina gani. Siamini kwenye hilo kwa sababu najua vile vitu huwa vinaenda kama upepo, kwamba ukishaishiwa hiki utavutiwa zaidi kufanya mambo mabaya ili uendelee kuonekana, kitu ambacho sio kizuri. Bora watu wakupende hata kama ni wachache, lakini kwa kidogo kizuri unachokifanya.